Mungu anasema kwa neno lake, Waibrania 10 na Warumi 14, Warumi 14 mstari wake ni wa 10. Basi kwa nini wewe wamdharau ndugu yako? Au kwa nini wewe samani? Basi kwa nini wewe wamhukumu ndugu yako? Au kwa nini wewe unamdharau ndugu yako? Kwa kuwa sote tutasimama mbele ya kiti cha Mungu cha hukumu. Kwa maana sote tutasimama mbele ya kiti cha hukumu cha Mungu. Mstari wa 14, Waibrania 14:12, 12. Hivyo basi kila mmoja wetu atatoa habari zake mwenyewe kwa Mungu. Mungu anasema kuna siku mimi na wewe tutasimama mbele za Mungu kuhukumiwa. Mungu anasema mimi na wewe tutatoa habari zetu wenyewe. Tufanye nini? Mathayo 4:17. Yesu alipoanza kuhubiri Injili, tangu wakati huo Yesu alianza kuhubiri akisema, tobuni, tobuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Dawa ni kutubu na kumwamini Yesu Kristo. Yesu alimwaga damu. Yesu alimwaga damu. Mungu anakuita kwa damu hiyo, utubu dhambi, uiamini, uoshwe, uoshwe, utakaswe, uishi maisha masafi. Mungu haipendi dhambi, na milele watu wanachomeka, milele watu watachomeka, na wengine wako jehanamu sahihi. Kwa nini? Kupenda maisha yao machafu, kupenda maisha yao machafu. Mungu anataka toba. Mungu anataka toba. Geuka kwa njia mbaya. Unajua kuna siku mimi na wewe tutasimama mbele za Mungu. Wafanya nini kwa siku hiyo? Wajiandaa vipi kwa siku hiyo? Haujiandai ukilala na wanawake na wanaume, utachomeka milele. Haujiandai ukiwa kwa ulevi. Unajiandaa vipi? Unajiandaaje? Kitabu cha Amos, Amos 4:12, mwanadamu anaambiwa ajitayarishe kukutana na muumba wake. Wajitayarisha kwa njia gani? Walevi watachomeka milele, wazinzi. We pepo mchafu shindwe, pepo mchafu wewe shindwe, ibilisi wewe. Mungu anataka toba, Mungu anataka toba. Akili yako na shetani iko sawa, sikulaumu. Mungu anataka toba. Geuka kwa njia mbaya, geuka. Walevi hawaingii. Tengeza miguu yako, pepo mchafu. Walevi hawaingii, wazinzi, wachawi, endelea kulala na wanawake malaya, pepo mchafu hauingii. Mungu anataka toba. Kuingia mbinguni hakuna shortcut, lazima utubu dhambi. Yesu hakuwekwa misumari uendelee kunywa pombe, utalipa damu hiyo milele.
Ondoka huko kwa kukiri, ondoka huko kwa kukiri. Hakuna shortcut, hakuna shortcut. Mtu ambaye analala na malaya lazima ageuke. Mtu ambaye anaangalia pornografia lazima iwache. Mtu ambaye anatukana matusi, mdomo ambao unatukana matusi, Mungu anakuambia geuka. Mungu hapendezwi na lugha chafu. Mungu hapendezwi na watu ambao wako indiscipline. Mungu hapendezwi. Mungu anataka toba. Pepo mchafu, Mungu anataka toba. Geuka kwa njia mbaya. Watu ambao kazi yao ni kuangalia pornografia, Mungu hawezi ruhusu kuangalia maserafi, makerubi. Neema haitufundishi kuangalia pornografia. Ni neema gani unaiongelea? Mungu anataka toba. Mungu hapendezwi na wanaume wa jinsia moja wanaoana, wanawake na wanawake, malesbian. Mungu hapendezwi na hiyo. Mungu anakuambia geuka, geuka kwa njia mbaya. Mungu hapendezwi na uchawi, watu ambao wako kwa ushirikina. Mungu anakuambia ondoka huko, itubu dhambi, weka imani kwa damu ya Yesu Kristo. Yesu hakuwekwa msalabani tuishie mwili. Yesu hakuwekwa msalabani tuishie mwili. Mungu anataka utakatifu, na ni kupitia imani kwa damu ya Yesu Kristo, na ni kupitia toba kwa damu ya Yesu Kristo. Hakuna shortcut, hakuna shortcut. Utakutana na Mungu, nitakutana na Mungu. Hakuna shortcut. Uko tayari kwa siku hiyo? Unaishi maisha gani? Jichunguze. Mungu anataka toba. Usiku wa leo mimi na wewe tukiondoka, usiku wa leo mimi na wewe tukiondoka, ni wapi tutaangukia? Sehemu ni mbili, paradiso ama jehanamu. Jifikirie, hauendi paradiso kama unazini. Wagalatia 5:19. Hauendi paradiso kama uko kwa ulevi, unajitayarisha kujikaranga milele, utachomeka milele na damu ilimwagwa msalabani, damu ya haki ya utakatifu, damu yenye nguvu, yenye uwezo, unaipuuzia. Mungu anataka holiness. Kiti cha Mungu cha enzi kinajengwa na haki na utakatifu na ukamilifu. Hakuna kucompromise, hakuna kubargain, hakuna kunegotiate. Mungu ana demand repentance na ana demand holiness, na ni kupitia faith in Christ Jesus na kuishi maisha masafi. Mpendwa, jichunguze, jichunguze. Hakuna kitu kichafu kitaingia mbinguni. Hakuna mtu mchafu ataingia paradiso. Geuka kwa njia mbaya, haina shortcut. Amka sahi, amka sahi, usichomeke milele. Jehanamu ipo, paradiso ipo. Geuka kwa njia mbaya kwa kuiamini damu ya Yesu Kristo, kwa kutubu dhambi zako. Hakuna shortcut. Ukishazaliwa lazima uende mahali pamoja, paradiso ama jehanamu. Hizo sehemu zinakungoja. Mungu anataka toba na imani kwa damu ya Kristo Yesu. Haleluya!